Haya tumeyasema haya hapa kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni Ibn Kathiri, Allah amrehemu, amesema hivi: innama dhukirat hadhihi alhurufi, herufi hizi zimetajwa au zimeandikwa fi awaili suwari, kwenye mianzo ya sura tofauti, bayanan liijazi alqurani, kwa kubainisha miujiza ya Qurani. Wa innal khalqa, hakika ya viumbe, bimaana ya wanadamu waliopewa akili wakaitwa makhalifa, hakika ya wanadamu ajizuna an muaradhatihi bimithlihi, wanashindwa mpaka leo, wanashindwa kuipinga Qur'ani kwa kuleta kilicho bora zaidi, au kuleta kama hii Qur'ani iwe inafanana, hawawezi. Ma annahu murakabun min hadhihi alhurufi, pamoja na kwamba kitabu chenyewe cha Qur'ani kimeandikwa kwa herufi hizi hizi, alifu, b, t, jim, he mpaka ye. Qur'ani imeandikwa kwa herufi hizi hizi, na wao lugha yao ndio herufi hizi hizi, ndio alfabeti ya lugha yao, lakini wao wanashindwa kuleta kitabu kama hichi na herufi ndio hizo hizo. Sasa wakishindwa inakuwa kwao ni hoja na dalili, ndio washashindwa, wajue kwamba hichi si kitabu walichotunga binadamu, na anayenasibishwa na kuwa ndo mwalimu aliyekisomesha kitabu hichi ni mtu ambaye hakusoma, hajui kusoma na kuandika. Yameandaliwa haya na Allah makusudi iwe ni hoja kwa watu wafahamu kwamba huyu katumwa, haya maneno siyo yake. Muheshimuni aliyemtuma, msimuangalie aliyetumwa. Inafahamika hivyo. Kwa hiyo yameandikwa maneno ya kitabu hichi kwa herufi hizi hizi ambazo wao wanazitumia kwenye lugha yao kikawaida, allati, herufi ambazo yatakhatabuna biha, wao wenyewe wanaongea kwa kutumia herufi hizi hizi, ndio lugha yao ya Kiarabu. Wa huwa qawlu jam'i, wa huwa qawlu jam'i, qawlun jam'i min almuhaqqiqin. Hii ndo kauli ya wahakiki wote wa taaluma ya Qur'ani. Tunasema hizi herufi zimewekwa kama challenge, watu wanaambiwa na muumbaji, kitabu changu nimekileta kwa lugha ya Kiarabu, lugha yenu, nimetumia herufi hizo hizo mnazotumia nyinyi, lakini hamtaweza kuleta kitabu kama hichi. Changu kitakuwa kiko juu tofauti na vitabu vingine vyote. Ndo malengo ya kuletwa hizo herufi, wale watu wabishi wapate kukomoka, wajue wameshindwa. Waqad qarrarahu Zamakhshari, mwanawachuoni mwingine Zamakhshari, na yeye amekariri kauli hii walioisema wanawachuoni wengine. Qarrarahu Zamakhshari fi tafsirihi al-Kashaf. Zamakhshari amekariri maneno haya kwenye tafsiri yake ya Qur'ani inaitwa Al-Kashaf. Wanasarahu atamma nasri, na ameidefendi, ameilinda hii kauli ya wanawachuoni upeo wa kuilinda. Malengo ya hizi herufi si mengine ni haya. Wa ilaihi dhahaba al-Imamu Ibn Taymiyyah, na kwenye maana hiyo hiyo ndivyo alivyopita al-Imamu Ibn Taymiyyah. Thumma qala, Ibn Taymiyyah akasema kauli hiyo hiyo walioisema wengine, halafu akasema walihadha, na kwa sababu hii, walihadha, na kwa hivi, kwa sababu hii, kullu suratin iftutiha bilhurufi, kila sura ambayo imeanzwa mwanzo wake kwa herufi kama hizi za mkato, fala budda an yudhkara fiha alintisaru lilqurani. Peleleza kila sura ambayo imeanzwa na herufi za mkato, basi hapana budi huko nyuma, huko mbele, baada ya hizi herufi utakuta pamezungumzwa kauli ya kushinda kwa Qur'ani na kulindwa kwa Qur'ani. Zote ziko hivyo hivyo. Dhalika alkitab, alif lam mim, kaja dhalika alkitabu, imetajwa kitabu bimaana Qur'ani. Alif lam ra, tilka ayatul Qur'ani wa kitabi mubin, imetajwa ayatul Qur'ani wa kitabi mubin. Ukiona herufi hizi za mkato, basi lazima kutazungumzwa habari ya kitabu au Qur'ani yenyewe, kwamba zinalenga kitabu hichi au Qur'ani hii imeletwa kwa lugha ya Kiarabu kwa herufi hizi mnazotumia nyinyi. Wa bayanu ijazihi wa azamatihi, na kila sura iliyoanzwa na herufi hii imebainisha miujiza yake na utukufu wake. Mithlu, anasema mfano Alif Lam Mim dhalika alkitabu, kama hii hapa Alif Lam Mim, baada ya hizi herufi yamekuja maneno dhalika alkitabu, kitabu hicho. Kuna herufi kama hizi zimetumika pengine Alif Lam Mim Sad, halafu kinachofuata baada ya herufi hizo kitabun unzila ilaika, kikatajwa kitabu, kitabun unzila ilaika. Imetumika tena mahala pengine Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil hakim, zimetajwa aya za kitabu kilichopangika vizuri. Suratul Luqmani aya ya kwanza na ya pili. Hamim ni herufi za mkato, kinachofuata wal kitabil mubin, ninakiapia kitabu kilichofafanua kila kitu bayana. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, inahusishwa Qur'ani, zimetajwa herufi hizo alafu inatajwa kitabu. Wa ghairi dhalika min alayati, na ziko nyingine nyingi zimeanzwa kwa mtindo huu. Miongoni mwa aya zimetajwa herufi za mkato, alafu kikatajwa kitabu au aya za kitabu, ala ijazi alqur'ani, kuonyesha miujiza ya Qur'ani. Thumma qala ta'ala, alafu hapa tunaposoma baada ya herufi hizo alif lam mim, Allah mtukufu akasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho hakina shaka ndani yake. Ai, maana yake hadha alquranu almunazzalu alayka, hii Qur'ani ulioteremshiwa wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, huwa alkitabu alladhi la yudanihi kitabun, hichi ni kitabu cha pekee, hakiwezi kukurubiwa na kitabu chengine chochote. Hichi kitakuwa kiko juu tu, hakiwezi kupitwa na kitabu chochote hapa duniani. La raiba fihi, hakina shaka ndani yake, yani la shakka, hakina shaka fi annahu min indillahi, hakina shaka kwamba maneno yake yanatoka kwa Allah. Liman tafakkara wa tadabbara, hakitokuwa na shaka kwa mtu anayetumia akili yake akafikiri na akazingatia kwa kina. Wengine hukurupuka tu, ukimwambia maneno yake yako karibu kwenye ncha ya ulimi, yanamtoka tu, anatukana tu. Lakini kwa mtu ambaye ni mtulivu wa akili atajua hasa haya maneno sio ya kawaida, si maneno ya kiumbe. Mwenye kufikiri na akazingatia huwa anajua, anafahamu haya maneno sio ya kawaida. Au alqa sam'a wa huwa shahid, au itakuwa yanampa uthibitisho kwa ni maneno sio ya kawaida mtu ambaye huwa anatega sikio lake vizuri akasikiliza, akawa akili yake iko hadhir. Shahid bimaana hadhir. Man alqa sam'a wa huwa shahid, mtu anayesikiliza vizuri akazingatia, wa huwa shahidi, akawa present minded, anasikiliza kwa makini, anayazingatia moyoni, sio yanasomwa anayasikia kwa sikio lake la kulia, yanatokea sikio la kushoto, yuko kwenye 50 zake, inasomwa yuko kwenye daladala, inasomwa yuko kwenye pool. Maana inakuwa ni kama fashion tu mtu kutia Qur'ani, ni kama enjoyment miongoni mwa enjoyment. Lakini mtu anayekaa akaisikiliza kwa mazingatio huwa anapata faida, anafahamu na moyo wake unapata utulivu. Hudan lilmuttaqin, kitabu hiki maneno yake ni mwongozo kwa watu wacha Mungu, yani hadin lilmu'minina almuttaqin, hichi ni kitabu kiongozi kwa waumini wacha Mungu. Alladhina, waumini wacha Mungu ni wale ambao yattaquna sakhta Allahi, wanajikinga na chuki za Allah, wanajikinga na hasira za Allah.
Yani wanajikinga wasije wakakasirikiwa na Allah. Kipi wanachokitumia kujikingia? Bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Kinga wanayoitumia ni kutekeleza amri wanazoagizwa humu. Wakiikuta amri humu, anajua nimeagizwa mimi, nimeamrishwa mimi, anatekeleza. Maana kama umeamrishwa halafu ukapuuza, ukafanya utakavyo, wewe ndo umekosea, na kukosea kwako kutakugharimu, hujajikinga bado, huna salama. Kama umekatazwa halafu lile lilokatazwa wewe unalipenda unafanya, hujajikinga bado, huna salama. Lakini wacha Mungu, hiyo takwa maana yake ni wikaya, ni mtu kujiwekea defense, anajilinda na shari iliyomkabili mbele yake. Kinga pekee anayoitumia mtu ni kwamba kaamrishwa amri, kwa hiyo atekeleze. Kule kutekeleza ndo anajikinga, maana wasiotekeleza wataadhibiwa. Kakatazwa makatazo, anakoma, anajizuilia. Maana kule kujizuilia ndo kujikinga kwenyewe. Manake kama hukujizuilia ukenda kwenye aliyokatazwa, ndo hujajikinga, hivyo huna salama. Kwa hiyo wanajikinga na ghadhabu za Allah kwa kutekeleza aliyowaamrisha na kwa kujizuia na aliyowakataza. Yudafiuna adhabahu bitaatihi, wanajizuia na adhabu ya Allah kwa kumtii. Kujizuilia kwao na adhabu ni kumtii tu, sio kwamba utafute jumba lenye nondo ujitilie humo ndani sijui nini na kama unavyokimbia mwizi. Na hata huyo mwizi humkimbii, watu hujiweka jela, lakini pia wakaibiwa. Kwa Allah ujikinge na ghadhabu zake na adhabu yake kwa kutekeleza anavyotaka tu. Fanya unafanya, wacha unaacha. Hao ndo wanaozungumzwa hapa.